Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Je, unaweza pigana kuni na msee, yani unaweza fanya mapenzi na mtu awe mwanamke au mwanamume na ili hali hauko na mapenzi naye, yani haumpendi, you are not in love with that person. Is it possible? Ndiyo, inawezekana. Na hivi ndio vile watu wengi ama mwanaume kwa mwanamke huwa wanakosa kuelewa. Unaweza kuwa unamtaka mtu ama unamtaka mwanamke ama unamtaka mwanaume, lakini hauna hisia za mapenzi kwake. Ile kitu ambacho kinatendeka ni msukumo tu, inaitwa lust, tamaa ndio inaekuwa inasukuma mwanamke kwa mwanamume ama mwanamume kwa mwanamke. Na hili jambo huwa linatendeka sana kwa wanaume. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Hii video nitakusihi tafadhali watch hadi tamati ndio uweze kuunderstand tofauti kati ya kupenda, kukuwa na hisia na mtu, na pia kupigana kuni na mtu bila kumpenda, na kupigana kuni na mtu ukiwa uko na hisia bila ya kupenda. Unaweza kuwa uko na hisia na mtu lakini usikuwe na mapenzi na yeye. Unaweza kuwa uko na mapenzi na mtu na usikuwe na hisia na yeye. Na unaweza dinyana na msee, unaweza pigana kuni na msee na usikuwe umempenda, ila tu ni hisia ambazo ulikuwa nazo. Haya mambo ama hili jambo huwa linatendeka sana kwa wanaume. Mwanaume unaweza ona mwanamke na ukawa uko na ule msukumo, hisia zinakusukuma tena sana, unakuwa unamtaka huyu dem, ai, hey, makalio, hey, huyu dem ako smart, huyu dem, ai, hizo nyonyo, oh, bam. Hizo hisia ndio zinakusukuma unamtaka mpaka unapata umekuwa na hard erection. Hii hard erection ndio itakufanya ama ndio itakusababisha utake kumdinya, utake kumwagia, yani zile hisia ndio zitakusukuma ukuwe unamtaka. Lakini baada yake ukishamwaga ama ukishamudinya, mmemalizana, hizo hisia zinapotea, hauna haja naye tena. Ndio maana wanawake wengi hulalamika, yaani huyu jamaa baada ya kupata ile kitu ambayo alikuwa anataka, sasa hana haja na mimi. My sister, ebu jaribu kuelewa hapa. Kuna tofauti kati ya mwanaume kukupenda kwa hisia na mwanaume kukupenda bila hisia, na mwanaume kukupenda, yani mwanaume kukuwa na hisia bila kukupenda. Sasa wanaume wengi wanakuwa wako na hisia kwa mara ya kwanza, kwa kukuona tu hivi, hisia zimemsukuma. Hizo hisia ndo zinamfanya anakuwa na ile erection. Hiyo erection ndio itamsukuma aanze kukuzungumzia, aanze kukuchanganya akili, akudanganye yale yote ambayo unataka kusikia, kwa vile wewe unapenda pesa ama unapenda zile materialistic things. Wewe utaingia pale ndani uchanganyikiwe na ukuwe unataka ama utafili kana kwamba huyu jamaa amekupenda na hisia, ila ni hisia tu ndio anazo, lakini akishapata ile nunua kudinye, ndio hivyo basi. Unlike for women, unapata mwanamke anakupenda kwa hisia na mapenzi yake yote. Ndio maana wanawake wengi ukishampiga kuni anakuwa attached na wewe emotionally. Wanapenda with emotions. Ni wanawake wachache sana ambao utapata ukishampiga kuni hivyo amelost.
Lakini naye ukimpiga kuni ile design hajawahi pigwa, hapo basi ndio anakuwa amezidiwa, anakupenda tena sana ndani kwa ndani. So unaweza piga mtu kuni na usikuwe unampenda. Mfano mwingine ni wale wanawake ambao wanafanya biashara, wanaume ambao wanafanya biashara ile yenye unapata mwanamke unampatia pesa, unamdinya na hivyo mnaachana. Unapata mwanaume unampea pesa, anakudinya, hivyo mmeachana. Yaani wanabiashara. Wakati wowote ule ambao unapigana kuni na mwanamke alafu umpatie pesa baada ya kumudinya, huyo ni mwanabiashara. Hana hisia za kweli. She doesn't love you truly. He doesn't love you truly. Unaelewa? Ndio maana huwa inakuwa na uwezekano wa kupigana kuni bila ya kupenda mtu. Sijui kama unanipata. Si lazima ukue unampenda mtu ndio uweze kupigana kuni naye, lakini hisia lazima zikuwepo, sababu ndio mwanamke aweze kukua sexually aroused, akuwe wet, lazima akuwe ako na zile hisia, na zile hisia zitaletwa kwa sababu ya kutaka kufanyika kwa jambo fulani. Na mwanaume hawezi akasimamisha kuni, hawezi akaerect bila kukuwa na ule msukumo, bila kukuwa na zile hisia. Zile hisia zikiwepo, basi atakuwa na uwezo wa kukupiga kuni. So atakupiga kuni na aondoke aende. Atakupanulia mguu upigane kuni, mumwage, musikie utamu na aondoke aende. Mtakuwa mmepigana kuni bila ya kupenda mtu, ila ni hisia tu zilikuwa zimewasukuma, ni zile nyege. Unapata watu wawili wamekutana kwenye bar, wameenda wamelala pamoja, kesho yake wanaamuka, kila mmoja anaenda safari yake. Hiyo ni kupigana kuni bila ya kupenda mwenzako, ila ni hisia tu, ni nyege. Yeah? Ni nyege tu ndio ili kusukuma kwa kutaka kupunguza ule msukumo. So ni kweli ama ni ndio, unaweza piga mtu kuni bila ya kupenda. Unaweza dinyana na mtu bila ya kumpenda, lakini lazima hisia zikuwepo, ndiposa hayo mambo yanaweza kutendeka. Bila hisia hakuwezi kukua na jambo ambalo linatendeka. Kunaweza kuwa na hisia kwa upande wa mwanaume, lakini kukose kukuwa na upande wa mwanamke. Sababu mwanaume ndio aweze kusimamisha kuni, lazima kukuwe na hisia. Mwanamke unaweza muingia bila ya zile hisia, ila utapaka tu kufanya iteleze, kukuwe na ule mtelezo. Na hapo ndio mahali panatokea either rape case ama kibiashara tu, umenunua guma unataka kudinya. Lakini mwanaume lazima ukuwe na zile hisia. Hizo hisia zimekufanya umeerect, ndio uingize pale ndani. Piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?